Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi safi! Haya ndugu zangu wana Mwakakati, ndugu zangu wana Tunduma, lazima la ukaguzi unafanya Mwenge wetu Uhuru kwenye mradi wetu wa kituo cha afya cha Mwakakati. Ndugu zangu wana Mwakakati, katika ukaguzi ambao Mwenge wa Uhuru umefanya kuhusiana na swala zima la mradi. Mradi ni mzuri, pongezi kwa wale waliopewa dhamana ya usimamizi wa mradi, hongereni sana, mmejitahidi. Lakini sambamba na hilo ndugu zangu, mradi wetu bado uko katika utekelezaji, lakini mpaka sasa kuna mambo kadha ambayo hayajazingatiwa yanayofanya mradi wetu uonekane unatekelezwa chini ya kiwango. Jambo la kwanza ni ukosefu wa vyoo katika jengo la OPD. Yaani ni swala la kusikitisha kabisa. Haiwezekani jengo kubwa namna hii halina choo hata kimoja. Hakuna cha staff wala yule atakayekuwa anakuja kupata huduma hapa. Alafu wataalamu wetu mpo, sisi mnashauri nini viongozi? Jengo lirekebishwe, vyoo viwekwe ndani.
Sawa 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 sawa.
Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni swala la uwekaji wa tiles kwenye sehemu zote za kunawia mikono, kwenye hand wash. Zile sinki zote zitolewe, ziwekwe tiles pale mpaka chini, alafu zile sinki ndio ziweze kufungwa pale. Hilo uwekaji uko katika maridadi. Hilo ni swala la pili. Jambo lingine ndugu zangu ni swala la uwekaji wa vents kwenye PVC. PVC zetu zimewekwa lakini vents hakuna. Kwa hiyo ndugu zangu, hakikisheni hayo mambo yote mnazingatia. Sambamba na hilo, Mwenge wetu Uhuru ndugu zangu umeshindwa kukagua nyaraka kwa sababu ya kukosekana kwa wataalamu waliopewa dhamana ya usimamizi wa miradi hususan katika kipengele cha nyaraka. Watu wa manunuzi na watu wa malipo hawakuwepo. Hivyo Mwenge wa Uhuru unaagiza nyaraka zile zibebwe, tembee nazo na wataalamu hao wapatikane wakati wa muda wa risala, kabla muda wa risala wamepatikana pale, ili Mwenge wa Uhuru uweze kukagua. Kama utakuta na mapungufu, kile kipengele cha Mwenge kurudi nyuma huwa kipo. Tunakuja kuchukua kibao tunaondoka. Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi! Ndugu zangu wana Mwakakati, vituo hivi vya afya vinatekelezwa ni juhudi za Mheshimiwa Rais kutambua uwepo wenu na kuhitaji Watanzania wake muendelee kufurahia kwa Watanzania. Kwa hiyo ndugu zangu, endeleeni kuwa na imani na serikali yenu, endeleeni kuwa na imani na viongozi wenu, endeleeni kuunga mkono wote kwa pamoja tuweze kulijenga taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwenge wa Uhuru oye!
Tu mkimbiza mwenge, kiongozi wa mbio za mwenge kitaifa mwaka huu 2022, tunakukaribisha katika kata yetu ya Mwakakati. Na niseme sisi tunao furaha kwa ujio wenu, kwa sababu mnapopitia miradi hii tunaweza kuona changamoto zetu na tunakuwa tuna uwezo wa kurekebisha pale ambapo sisi tuliona kwa jicho la tofauti. Niseme tu katika mji wa Tunduma tunayo fahari kubwa na mama yetu Mheshimiwa Rais Mama Samia kwa namna ambavyo amekuwa akitupatia pesa nyingi za maendeleo. Na kiufupi tu nikupe taarifa kwamba kwa mji wetu wa Tunduma ameweza kutuletea pesa karibu bilioni 2.8 kwa miradi ya afya na ni karibu bilioni 7 kwa miradi ya elimu. Kwa hiyo niseme tu kwa dhana ya swala la tozo, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutukumbuka sisi katika swala la fedha ya tozo kwa kuleta milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa kituo hiki cha afya. Niseme tu watu wa Mwakakati watakuwa mashahidi wa umuhimu wa tozo ambao tunakuwa tunatoa kupitia miamala mbalimbali inayofanyika kwa kukiona hiki kituo cha afya ambacho kiko hapa.
Pekee kabisa naomba nitumie fursa hii kwa dhati ya moyo wangu kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna ambavyo ameendelea kutekeleza sera ya ilani ya Chama cha Mapinduzi kwamba kila kata lazima ipate kituo cha afya. Na sasa hivi tunaweza tukaona jengo linaonekana na kupendeza. Wananchi wa Mwakakati ambao waliamini serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa kumchagua rais anayetokana na Chama cha Mapinduzi, mbunge ambaye anatokana na Chama cha Mapinduzi na madiwani wa halmashauri ya Momba ambao wanatokana na Chama cha Mapinduzi, ndio tunaweza tukaona wanatekeleza sera hii. Kiongozi wa mbio za mwenge za kitaifa, kwa dhati ya moyo wangu naomba nikupe salamu hizi kwa mama yetu mpendwa. Mwambie sisi wana Momba tukiwa na majimbo mawili ya uchaguzi, nikiwa mimi Condester Mundi Michael Sichalwe, mbunge wa jimbo la Momba, ninamsemea pacha mwenzangu Mheshimiwa David Ernest Silinde. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na tunataka kumhakikishia kwamba sisi tuko pamoja naye, tutaendelea kuwatumikia vyema wananchi ambao wametuamini, tutaendelea kuyaibua matatizo yote ya wanamwakakati na wanatunduma na wanamomba kwa ujumla, sawasawa na vile ambavyo walituamini na kutuagiza bungeni. Mimi ninakushukuru sana kwa kufika katika mradi huu. Tuko tayari pia kusahihishwa kwa faida ya wananchi ambao wametuamini na kuweka serikali madarakani.
Ujenzi wa kituo cha afya kinachojengwa katika kata ya Mwakakati, mtaa wa Melelani. Jina la mradi ni ujenzi wa kituo cha afya Mwakakati. Mradi unatekelezwa katika mtaa wa Melelani, kata ya Mwakakati, halmashauri ya mji wa Tunduma. Mradi unatekelezwa kwa fedha za tozo. Muda wa kuanza mradi. Utekelezaji wa mradi huu ulianza rasmi tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 2022 ukihusisha ujenzi wa jengo la wagonjwa wa nje, yani OPD, jengo la maabara na kichomea taka. Tarehe 1 mwezi wa 6 2022 tulianza ujenzi wa jengo la mama na mtoto, upasuaji na jengo la kufulia. Muda uliopangwa kukamilisha mradi kwa awamu ya kwanza ulikuwa tarehe 14 mwezi wa 4 2022 kwa ajili ya jengo la maabara na jengo la OPD. Na utekelezaji, ukamilishaji wa awamu ya pili ulikuwa tarehe 30 mwezi wa 7 2022.
Arise Secondary School ni shule ya sekondari mchanganyiko ya bweni, ipo Nsalala, mji mdogo wa Mbalizi, nje kidogo ya jiji la Mbeya. Ina mandhari nzuri, natoa taaluma bora na maadili mema kwa wanafunzi.
Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 10 mwezi wa 10 2022. Masomo yatakayofundishwa ni hisabati, Kiingereza na science. Fomu zinapatikana kwa shilingi 15,000 tu shuleni Arise Sekondari, Mwanjelwa, Kabwe Friendship Stationery, duka la Lightness Ndelwa, Mwanjelwa soko jipya nyuma ya Voda Shop, Mbalizi, duka la Mama Nuru mtaa wa Mbembela, Dar es Salaam, Msimbazi Center chumba namba 12, Songwe Viwandani Kumekucha Sacco. Mtihani wa kujiunga na kidato cha kwanza utafanyika tarehe 22 mwezi wa 10 2022.
Mawasiliano tupigie 0767 11 88 22, 0763 73 53 60.